Instagram pamoja na Facebook ni miongoni mwa mitandao ambayo ina watumiaji wengi sana duniani na hata katika ukanda wetu huu wa Afrika ya Mashariki hususan Tanzania kuna zaidi ya watumiaji milioni 6 ambao wanatumia akaunti za mitandao hii ya Instagram pamoja na Facebook. So ni idadi kubwa sana ya watu ambao wanatumia hii mitandao, na kwa maana fupi naweza nikasema ni idadi kubwa pia ya wateja ambao unaweza ukawafikia just kwa kutumia hii mitandao pekee ya Facebook pamoja na Instagram. Lakini imekuwa ni vigumu sana kwa mtu kuweza kufanikiwa katika hii mitandao, lakini pia imekuwa ni vigumu zaidi kwa watu kuweza kuelewa ni namna gani sahihi ambayo anaweza akaifanya ili kuingia katika hii mitandao ya kijamii ili aweze kuwa miongoni mwa watu ambao wananufaika na ujio huu wa mitandao ya Instagram na Facebook kama sehemu yake ya kuweza kutengeneza kipato, hususan kwa biashara ambayo anakuwa anaifanya ama huduma ambazo anakuwa anazitumia, kwa sababu mtu ambaye anafanya biashara yake au anayetoa huduma yake katika hii mitandao ya Instagram pamoja na Facebook ni mtu ambaye anafikia watu wengi zaidi. Ndio maana huwa anasisitiza kila mara kwamba ni muhimu zaidi biashara yako ama huduma ambayo unaitoa ukileta katika hii mitandao ya kijamii, unakuwa umefanya uamuzi ambao ni sahihi. Sasa katika hii video nimekuandalia hatua 10 ambazo unaweza ukazifuata kwa ajili ya kuweza kuanza kufanya biashara yako ama kutoa huduma zako katika hii mitandao ya Instagram pamoja na Facebook, na uweze kuwa miongoni mwa watu ambao wananufaika katika hii mitandao ya kijamii. Na mbinu ya 10 ni miongoni mwa mbinu ambayo itakuweka katika sehemu nzuri sana. Ni mbinu ambayo imekuwa haipewi nafasi kubwa sana ya kuzungumziwa, lakini vile vile ni hatua ambayo ina uhakika wa kukufanya wewe ukauza kuliko ambavyo umekuwa ukifikiria, lakini pia kuliko ambavyo umekuwa ukiambiwa na watu mbalimbali ambao umekutana nao. Kwa hiyo ungana na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hizi hatua zote 10 ambazo nitaenda kukupitisha kwenye hizo hatua ili uweze kujua namna sahihi ya kuanza kufanya biashara katika hii mitandao ya Instagram pamoja na Facebook. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe unaweza kufanya hivyo. Kama tayari, twenzetu. Hatua ya kwanza ni kuanzisha akaunti za kibiashara. Nikizungumzia akaunti za kibiashara, ni akaunti ambazo ni maalum kabisa kwa ajili ya kuweza kufanya biashara. Ni akaunti ambazo zinakuwa na vitu special ambavyo vitakuwezesha wewe kwa namna moja ama nyingine kuweza kufika katika hatua nyingine, hususan katika namna ya ufanyaji wa biashara yako. Katika hii mitandao ya Instagram pamoja na Facebook kuna akaunti ambazo ni maalum kabisa kwa ajili ya kuweza kufanya biashara na kuna akaunti ambazo ni za watumiaji wa kawaida ambazo wengi wetu tumekuwa nazo. Katika Instagram kuna aina mbili ya akaunti za biashara, kwa maana ya akaunti ya watu wanaotengeneza maudhui almaarufu kama content creator, lakini pia kuna akaunti za biashara za watu ambao wanafanya business kama kuuza, lakini pia kufanya huduma nyingine za kibiashara. Lakini pia katika Facebook akaunti ya kibiashara ni ukurasa kwa maana ya page ndiyo ambayo inashauriwa na ndiyo ambayo inatumika katika shughuli za kibiashara. Kwa hiyo hakikisha unatengeneza akaunti za kibiashara ili uweze kuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kufaidika na hii mitandao ya kijamii. Hatua ya pili, hakikisha umeweka malengo yako. Hakikisha unapoingia kufanya biashara katika hii mitandao, basi una malengo ambayo unataka kuyafikia. Kuna watu wanaingia katika hii mitandao kufanya biashara just ku create brand awareness, just ku connect na wateja wao, lakini hakikisha unakuwa na lengo ambalo linaeleweka ili hata ikifika wakati wa kupima maendeleo yako unakuwa na uhakika wa kujua kipi ambacho kinafanya kazi, lakini pia kipi ambacho kinazingua, inabidi kibadilishwe. Kwa hiyo hakikisha una malengo ambayo unataka kuyatimiza unapotaka kufanya biashara katika hii mitandao ya Instagram pamoja na Facebook. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya pili ambayo inabidi uifuate. Lakini hatua ya tatu ni kuelewa wateja wako. Usije ukaingia katika mtego wa kutaka kumuuzia kila mtu, mtego wa kutaka kumfikia kila mtu. Ni mtego mbaya sana ambao kibiashara utakuacha na vidonda vingi sana, utakuacha na maumivu, kwa sababu kitaalamu kadri unavyojitahidi kuuza kwa watu wengi, kuuzia kila mtu, ndivyo hivyo pia ambavyo unakuwa na possibility ya kukosa angalau kuuza kwa mtu huyu mmoja, simply because hauko specific, unaenda general, na the more unakuwa general ndivyo hivyo pia the more inavyokuwa inakuweka katika wakati mgumu wa wewe kuweza kuandaa kitu ambacho kitakuwa ni special kabisa kwa huyu mtu ambaye unataka kumuuzia. Ukiwa na mteja ambaye unamfahamu, mteja mmoja, una uwezekano wa kumtengenezea ofa ambayo inakuwa ni special kwa ajili yake, lakini una uwezekano wa kumwandalia mazingira mazuri ya kuweza kudili naye effectively. That's why inabidi umfahamu mteja wako ambaye unataka kumfikia kwenye hii mitandao. Usijaribu kumfikia kila mtu, usijaribu kuuza kwa kila mtu. Tengeneza kijiji chako, kuwa na wateja wako ambao unajua kabisa hiki kinachokifanya ni kwa ajili yao, na hii itakuweka katika nafasi nzuri zaidi ya kufanya biashara bila kigugumizi wala bila kipingamizi chochote katika hii mitandao ya Instagram pamoja na Facebook. Kwa hiyo hakikisha unamwelewa mteja wako ambaye unataka kumtarget. Hatua ya nne ni hatua ya kuwa na mpango kazi wa maudhui. Namna ambavyo unatengeneza maudhui, namna ambavyo unaposti maudhui, lakini pia namna ambavyo unayafikisha hayo maudhui ama content kwa wateja wako. Hapa kuna namna nyingi ambazo huwa zinarudisha watu nyuma. Unajua kuna wale wafanyabiashara ambao akipata picha ya bidhaa nzuri anaposti, akipata picha video ya bidhaa nzuri anaposti, akipata picha yote anaposti. Yani anakuwa anaposti, hana mpango maalum, hana plani maalum ya kuweza kumdrive kwenye hichi kitu anachokifanya, eh? Lakini ukiwa na mpango mzuri unakuwa na nafasi nzuri pia ya kuweza kupima muda ambao unafanya vizuri, muda ambao unaona kama unakuchelewesha ili uweze kufanya maboresho. Lakini ukiwa ni mtu ambaye ukipata post una post, ukipata picha una post, ukipata video una post, inakuwa hata ni vigumu kuelewa ni wakati gani ambao unakupatia matokeo mazuri, lakini wakati gani ambao unabidi uachane nao. Kwa hiyo hakikisha katika hii hatua ya nne unakuwa na mpango kazi wa maudhui, lazima uwe nayo ili uweze kujiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kufanikiwa katika hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram. Na hatua ya tano, hakikisha umejifunza namna sahihi ya kuweza kufanya sponsored ads. Nikiwa nazungumzia sponsored ads, nazungumzia matangazo ya kulipia, yale matangazo ambayo unawalipa Meta, wamiliki wa hii mitandao, waweze kukupelekea matangazo yako kwa watu ambao unakuwa unawahitaji. Kuna watu wamekuwa wakifanya boosting, namna ambayo of course nimekuwa nikipiga vita sana katika mitandao yangu ya kijamii. Ni miongoni mwa kitu ambacho nakizungumzia kwa ubaya sana, na najaribu kufanya agitation ili watu waone namna ambavyo boost ni mbaya. Boost inakupotezea muda, lakini pia boost inakufanya uonekane hakuna kitu ambacho unakifanya, na zaidi itakuacha na kilio tu kwenye biashara yako. Kwa hiyo nimekuwa nikitumia muda mwingi sana kuweza kukataza watu wasifanye matangazo kwa namna ya kuboost. Wajifunze namna sahihi ya kuweza kufanya matangazo kwa kutumia Ads Manager. Ads Manager ni platform maalum ambayo imeanzishwa na wamiliki wa hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram. Hapa nazungumzia Meta, na ni maalum kabisa kwa watu ambao wanafanya matangazo, kwa sababu hii imeundwa maalum kabisa kwa ajili ya kuweza kusimamia shughuli zote za matangazo. Kwa hiyo huku ndiko ambako utakuja utaplani matangazo yako, utakuja utatengeneza matangazo yako vizuri, na utakuja kurushia huku matangazo yako kuhakikisha kwamba unafanya kitu ambacho kina mata, kitu ambacho ni cha msingi, lakini pia kitu ambacho kinaweza kukuletea matokeo mazuri, tofauti na boost ambayo ina vitu vichache sana. Na boost ni rahisi, ndio maana watu wengi wanaipenda, lakini pia urahisi wake ndio sababu ambayo inakufanya wewe ushindwe kuwa specific kwenye kitu ambacho unakitaka, kitu ambacho unakitarget. Ndio maana inakuwa ni vigumu zaidi kuweza kupata matokeo mazuri ukiwa unafanya boosting. Lakini mtu anayetumia Ads Manager, Facebook Ads Manager, ana uhakika na kitu anachokifanya kwa sababu ni ana target na ana plan matangazo yake in deeply, na mtu akienda deeply, uwezekano wa kukosa ni mdogo sana, tofauti na mtu ambaye anatumia vitu virahisi rahisi. Kwa hiyo hakikisha katika hii hatua ya tano umejifunza namna sahihi ya kutumia Ads Manager ili uweze kufanya matangazo yako vizuri. Na bahati nzuri kuna kozi ambayo huwa naitoa ambayo inahusu Ads Manager peke yake. Kwa hiyo unaweza ukafanya uamuzi sahihi wa kuwasiliana na mimi upate namna ya kuweza kujifunza vizuri hii Ads Manager uweze kuwa vizuri katika kufanya matangazo ya kulipia. Hatua ya sita, hakikisha unatengeneza content ambazo ni engaging.
Content ambazo zina engagement ndani yake. Usijikalishe kiroboti katika mitandao ya kijamii. Watu inabidi waelewe kwamba mtu anayeendesha hii account ni binadamu, anayelani hivi vitu kwenye hii account ni mwanadamu kama mimi. Kuna ile sensi ya kiubinadamu unakuwa unaitengeneza kama unatengeneza content au maudhui ya engagement. Unaweza kuwa unaposti maswali, unaposti vi challenge, unaposti zile vitu ambazo zinamshawishi mtu akiona awe na chochote kile cha kufanya. Inaweza ikawa ni kulike, kucomment na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizi ni aina ya content ambazo zitakutengenezea watu wengi sana ambao watakuwa wanakupenda na wanakuamini simply because wanaona wana engage na binadamu, eh? Wanaona wana engage na mtu ambaye ni kama wao. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi hata kuamini, tofauti na huyu ambaye atakuwa ameamua kujikalisha kiroboti, yeye anaposti tu anapita huko, anaposti anapita huko, eh? Ukiwa mtu wa hivyo, watu wanaanza kuhisi labda hii account bana, mtu bana yupo kwa ajili ya kuuza tu, sijui ni nani, mambo yanakuwa ni mengi sana. Lakini ukiwa na post content ambazo watu wanakuja wana comment pale na wewe unajibu ma comment pale, inakuwa ni vizuri zaidi na unatengeneza uaminifu kwamba ni wewe upo kweli, ni binadamu yuko nyuma ya hii mitandao. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi hata kuweza kuongeza ushawishi. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya sita. Hakikisha unatengeneza content ambazo ni za kuengage na watu ambao unawatengenezea hizo content. Hatua ya saba ni kupima maendeleo yako, kwa sababu tayari ulishaweka malengo na unajua kabisa kwamba ili kufikia malengo inabidi nipitie hatua zipi, inabidi niwe nimeendelea kwenye vitu gani. Kwa hiyo hakikisha unapima maendeleo ya kitu ambacho unakifanya. Usiwe ni mtu wa kuposti tu unapita, eh? Ikifika wiki hujui umepandisha followers wangapi, hujui umeuza mzigo kiasi gani, eh? Hujui umeengage kiasi gani. Hiki ni kitu ambacho kitakupoteza sana, kwa sababu utakuwa unafanya kitu ambacho ukijui, utakuwa unafanya kitu ambacho huna uhakika nacho, kwa sababu hauelewi unaendaendaje, yani upo upo tu. Nakumbuka kuna msemo mmoja huwa wanasema kama hujui unapokwenda basi utakapokuwa upo utahisi hapo ndo umefika. Napendaga sana hii kauli, huwa inaniongezea kitu kichwani kwamba usipokuwa na utaratibu wa kupima kitu ambacho unakifanya na wapi unataka kuelekea, ni rahisi kuhisi kama ulipo umefika. Kwa hiyo hakikisha, kwa sababu una malengo, hakikisha unapima maendeleo yako, naangalia followers wamepandaje, ili uweze kupata pia namna sahihi ya kuweza kuboresha, lakini pia wapi ambapo unaweza ukatilia nguvu, mwisho wa siku ukajikuta unajisogeza katika sehemu ambayo ni nzuri. Kwa hiyo hakikisha unapima maendeleo yako kadri siku zinavyokuwa zinaenda. Unaweza ukaamua ukawa unapima kila baada ya wiki, unaangalia nimeposti vitu vingapi, imekuwaje, kipi ambacho kimefanya vizuri, kipi ambacho kimezingua, ukaona namna sahihi ambayo unaweza ukajiweka vizuri kwa namna ya maendeleo zaidi katika hii mitandao. Hatua ya nane, hakikisha una engage na wateja wako, eh? Hatua ya nane hiyo, hakikisha una engage na wateja wako. Hili ni jambo ambalo wengi wamekuwa wakikosa sana, eh? Unakuta mtu ndio kaposti bidhaa zake, kaposti content kwenye akaunti zake, lakini watu wana comment pale, watu wanauliza maswali, hakuna kitu wanachokipata. Kwa hiyo huu ni mtego mbaya sana ambao unawarudisha watu wengi sana nyuma. Ukiwaachia watu wanajiuliza maswali kwenye comment hawapati majibu, ndio wamekuja wamecomment, lakini hawana wanachokipata kutoka kwako. Ni rahisi zaidi watu hawa kuondoka na kuhisi labda kuna aina fulani vya utapeli ambayo inaendelea, au wakahisi chochote, na watu wakianza kuhisi vibaya ndio mwanzo pia wa kuweza kuwapoteza hao watu. Kwa hiyo hakikisha una engage na wateja wako, sio kutengeneza tu maudhui ambayo yanawashawishi kuengage, lakini wewe pia inabidi uwe una engage nao mara moja moja. Unapita kwenye akaunti za wateja wako, una share, una comment, unafanya vitu vingine vingine. Hii ni kitu ambayo itakuweka vizuri zaidi, watu watahisi huyu ni mtu kweli, huyu ni binadamu, tuna engage na mtu ambaye ni anapenda pia, mtu ambaye ana moyo pia, ana hisia, vitu kama hivyo. Mara moja moja unakuta ameposti ka birthday kake pale, unamuishi, una share posti zao na vitu kama hizo, inakuwa ni vizuri zaidi na unajiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya wewe kuengage na watu, lakini pia kuongeza mauzo, kwa sababu watu watakupenda, watu watakujua na watu watakuamini. Na hii inatupeleka mpaka hatua ya tisa. Hatua ya tisa, stay updated. Yani Jifunze kwenda na trending, usije ukakaa huko mitandaoni wewe unatuletea habari ambazo hazipo, zilishaondoka kabisa za muda sana ha? Wewe leo hii watu wana trend yao, labda kuna kiatu kipya pale kinafanya vizuri sokoni, wewe unakuja kutuletea habari zingine tofauti kabisa na kile kitu. Hapa unakuwa unapoteza watu wengi sana. Kumbuka trending ambayo inakuwa inaendelea ndio trending pia ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuweza kupromote bidhaa zako, lakini pia ukaitumia kutengeneza maudhui ambayo yatakuwa na engagement kubwa sana, kwa sababu ni kitu ambacho kitakuwa kina trend. Lakini pia haina maana kwamba kitu ambacho kina trend chochote ni lazima ukizungumzie. Hapana, angalia kitu ambacho kitakuwa kina manufaa kwako, lakini pia kina manufaa kwa wateja wako, kwa sababu brand ama biashara yako ipo kwa ajili ya wateja, na wateja lazima watengeneze mazingira ya kufanya vitu kwa ajili yao, kwa sababu mwisho wa siku ukijikuta unafanya vitu kwa ajili yako wewe, wateja nao hawatakuwa na namna ya kukujali, hawatakuwa na namna ya kuengage na wewe, kwa sababu wanajua wewe unaongelea vitu vyako tu, wao si kitu kwako. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakupotezea vitu vingi sana. Stay updated, nenda na trending ambazo zinaendelea, na hii itakuwa katika nafasi nzuri sana. Nilikuahidi kwamba hatua ya 10 nitakupa hatua ambayo inazungumziwa kwa uchache, pengine haizungumziwi, lakini ina maana kubwa sana katika biashara yako, hasa katika hii mitandao ya kijamii Facebook pamoja na Instagram. Hatua hiyo tunasema hakikisha unatengeneza community yako. Community ndiyo sehemu pekee ambayo itakupa wateja wengi, ndiyo sehemu pekee ambayo itakufanya wewe watu wakakupenda, watu wakakuamini na vitu vingine vingine kama hivyo. Labda kama hujanielewa, nikizungumzia community namaanisha kitu gani? Nikizungumzia community nazungumzia jamii, jamii yako ambayo utaitengeneza kwenye hii mitandao ya kijamii, watu ambao watakuwa ni kama familia. Kwa hiyo community ukiwa nayo ni rahisi hata kuattract watu wengine, eh? Ni rahisi hata kuwauzia kwa sababu tayari wamesha kufahamu hao watu, wanakuamini, wanakujua, eh? Inakuwa ni rahisi hata kuwabadilisha kuwa wateja wako wa kudumu. Na ni vizuri zaidi kama hii community ambayo utaitengeneza kwenye hii mitandao ya Instagram na Facebook ukaihamisha pia ukaipeleka kwenye magroup mbalimbali, Telegram, WhatsApp, lakini pia kuna magroup ya Facebook. Kule ukiwapeleka ni rahisi zaidi kuweza kufanya biashara yako, kwa sababu watakuwa wanafanya biashara na mtu ambaye wanamfahamu, mtu ambaye wanampenda. Lakini community huwezi ukaitengeneza kama hutengenezi maudhui. Ndio maana huko mwanzo nimezungumza habari ya kutengeneza maudhui ya engagement, lakini pia kuengage na wateja wako na vitu vingine vingine. Kwa hiyo hivi vitu vyote vitakutengenezea wewe community ambayo itakuamini, community ambayo itakupenda, community ambayo itakuwa ina imani na wewe. Hata ukitaka kuuza kitu chochote unauza vizuri kabisa, simply kwa sababu unauza au unauzia watu ambao unawafahamu, watu ambao wanakufahamu, wanakuamini. Kitu pekee ambacho naweza nikakubakiza nacho sasa hivi ni kwamba ukitumia matangazo ya kulipia utapata wateja, lakini kuwabakiza wateja katika himaya yako itategemeana na content ambazo unawapa. Lipia ndio matangazo lipia matangazo ya Facebook pamoja na Instagram ili uweze kupata watu wengi zaidi, lakini wale watu kisha wapata wengi zaidi, hakikisha unawabakiza. Na unawabakizaje? Unawabakiza kwa kutengeneza maudhui ambayo watakuwa wana engage na wewe, wana comment pale nini, mna enjoy. Lakini pia ukiamua kuhamishia kwenye sehemu ambazo nimekwambia kama Instagram, Telegram, WhatsApp na magroup mengine, ni rahisi zaidi hata kuweza kupunguza gharama za matangazo. Unajua watu wakiwa wanakufahamu sana inakuwa ni rahisi hata kuwauzia, lakini pia hata wao ni rahisi kurecommend watu kwako. Bana, mimi nipo kwenye group la fulani anauza viatu nini, ukitaka kiatu tutamcheki huyu jamaa. Ukitengeneza hayo ma community ni rahisi zaidi kuliko unavyofikiri. Ni rahisi mno kuweza kufanya biashara, na hasa kwa watu ambao wanafanya biashara ambazo ni za dawa, virutubisho na vitu vingine vingine ambavyo sio rahisi mtu kukuamini, kwa sababu mtu mpaka kuja kuamini kwamba bana kweli dawa yako itakuwa inafanya kazi, kuna nguvu ya ziada ambayo inabidi uwe umeitumia. Kwa hiyo ili kuhakikisha hawa watu wanakuja, hasa kwa sababu tunafanya matangazo ya dawa, unaweza ukaandaa matangazo yako ya kulipia, alafu watu wakija huwauzii direct, Unawapeleka kwenye group lako la WhatsApp, la Telegram na wapi kule, unakuwa sasa ndo una engage nao, eh? Unawafundisha hicho kitu ambacho wanacho, unawapa msaada, eh? Unawaelezea matatizo yao, unawasaidia kusolve shida ndogo ndogo, hapo watakuamini. Na namna pekee ambayo itafanya watu wengi zaidi wanunue vitu kutoka kwako, wakikujua, wakikuamini, wakikupenda na vitu kama hivyo. Sasa watakupendaje? Watakuaminije? Watakujuaje? Ni maudhui ambayo utakuwa unashare nayo, nondo ambazo utakuwa unawapa. Ndivyo hivyo ambavyo utakuwa una uwezo wa kuwa attract watu wengi na wakabaki kwenye community, wakakuamini na wakaendelea kupata huduma ambazo unazitoa. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa mbinu ambayo ukizingatia sana, ukiipa uzito, itakupeleka sehemu ambayo ni nzuri sana, sehemu ambayo itakuwa ni ya urahisi zaidi ya wewe kuweza kufanya mauzo ama kufanya biashara yako katika hii mitandao kwa namna ambayo ni rahisi kabisa, namna ambayo ina kosti za chini na namna ambayo inakuletea matokeo makubwa. Kwa hiyo hizi ni hatua 10 ambazo ukizifuata wakati unaanzisha biashara yako Instagram na Facebook zitakupeleka sehemu nzuri sana, zitakupeleka katika namna ambayo inapendeza, na nitazirudia kwa kuzimention haraka haraka, ya kwanza mpaka ya 10. Ya kwanza tulisema hakikisha unatengeneza akaunti ambazo ni za kibiashara, lakini pia hakikisha unaweka malengo yako ili uweze kufanya vizuri zaidi, lakini pia hakikisha unamjua mteja ambaye unamtaka katika hii mitandao, ni muhimu sana. Lakini hatua ya nne, hakikisha unapanga mpango kazi wako wa namna ya kuposti, namna ya kutengeneza maudhui na vitu kama hivyo. Lakini pia hatua ya tano nilisema jifunze kutumia Ads Manager, Facebook Ads Manager, au jifunze kufanya matangazo ya kulipia. Lakini pia namba sita ama hatua ya sita ilikuwa ni hakikisha unatengeneza engagement content, maudhui ambayo yanashawishi engagement baina yako wewe na watu ambao una wa target. Lakini pia hatua ya saba ilikuwa ni kupima maendeleo ambayo unakuwa unayafikia, na hatua ya nane hakikisha una engage na wateja wako. Lakini pia hatua ya tisa stay updated, na hatua ya 10 hakikisha unatengeneza community kwa ajili ya kusukuma biashara yako ama huduma ambayo unaitoa katika hii mitandao. Kwa hiyo zingatia haya, naamini yatakupeleka katika sehemu ambayo ni nzuri. Kama bado hujasubscribe, tafadhali unaweza ukafanya hivyo, lakini pia kama tayari umetisha, hii ni sehemu ambayo nitakuwa nakupa nondo kama hizi kuhusiana na biashara ya Facebook pamoja na Instagram. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe, lakini pia umetana on notification ili uweze kupokea taarifa mpya kila ninapokuwekea video yako hapa. Bye bye.